Lakini niseme pia kuna nyongeza za mishahara za mwaka ambazo kwa muda mrefu zilikuwa zimesitishwa, nikaona mwaka huu tuzirudishe. Kwa hiyo wafanyakazi wote mwaka huu, mbali ya niliyoyasema, kupanda madaraja, recategorization na mambo mengine, lakini kuna nyongeza za mishahara za kila mwaka, na tunaanza mwaka huu na tutakwenda kila mwaka kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa maana hiyo, na nashukuru sana TUCTA mara hii wamenielewa na hawakuja na ule mdomo mkali unaotoa moto kama ile alama ya Ajibu. Mara hii wamekuwa wapole, wamesema mama, baada ulioyafanya kwa kweli uchumi wetu hauwezi tena. Kwa ndugu zangu wafanyakazi, kile watu walichozoea tukiseme hapa ili wapandishe bei madukani, mara hii hakuna. Tunakwenda kufanya mambo polepole, kupandishana jinsi tulivyosema, wasione tumeongezeana kitu gani, ili mwenendo wetu wa bei uwe salama. Kwa hiyo mambo mazuri yapo, ila hatutayatangaza hapa. Lakini wafanyakazi, mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni mazuri sana. Ndugu zangu wafanyakazi wenzangu, kulikuwa kuna kilio cha kodi kwa marupurupu na makato zaidi ya mara moja. Kulikuwa kuna kilio hapa, na katika kikao changu na TUCTA wakasema hadi zile zawadi unazotupa mama pale zinakatwa kodi. Lakini leo nimeshuhudia mtu anatoka na milioni 12 hapa. Kwa nini asikatwe kodi jamani? Hiyo kodi alafu ndio inarudi tena tunakuja kuilipa kwenye marupurupu mengine. Kwa hiyo hili nimemwachia vyama vya wafanyakazi, waziri wa fedha, waziri wa ajira wakae waliangalie. Kama kuna yale ambayo si vyema kuyakata kodi, waache kukata kodi. Lakini yale ambayo kodi ni dhahiri ikatwe, tutaendelea kukata kodi.
Nukta TV,